Shemeji, mimi nimekuja hapa maskani kwenu kwa kitu hichi kimoja, maana sio kawaida mimi kujaga hapa, si ndio shemeji yangu?
Hata mwenyewe nashangaa, unajua kwa nini umekuja maskani leo umekuja kunifuata?
Shemeji, nimekuja hapa mimi na matatizo, mimi na kaka yako. Yaani kama unavyojua tangu mnioe, huu mwaka ngapi shemeji yangu?
Unaenda wanne huko.
Ushai kuitwa ba mdogo?
Alafu iko kitu mimi ndo nashangaa inakuwaje? Mimi mwenyewe nashangaa unajua.
Yaani shemeji, mimi nashindwa kabisa kumuelewa kaka yako. Yaani haoni hata aibu huko kwa wenzia wanaitwa kwa baba fulani baba fulani, yani hata hajisikii vibaya. Bora wewe shemeji yangu unaweza akasema wewe bado mdogo, lakini yeye mtu mzima yule. Sasa hivi aitwe baba, eh?
Unajua mwenyewe nashangaa inakuwaje? Muda wote wenyewe mnaishi, yaani hakuna hata dalili, hakuna chochote kinachoendelea.
Basi shemeji yangu, tufanye mpango wa kumsaidia yule kakako, tumpeleke hata kwa mganga, tuweze kupata mtoto, eh? Wewe ukaitwa baba mdogo, mimi nikaitwa mama na yeye akaitwa baba.
Sasa wewe hapa mganga wa nini? Yaani wewe unamtafuta mganga hapa wa nini? Awatibie nyinyi?
Labda mimi ndo mwenye tatizo au yeye ndo mwenye tatizo, tujue tupate mtoto.
Sasa kabla hujaenda huko kote kwa mganga, sijui kujua matatizo ya nini, lazima kwanza wewe mwenyewe tupu ujaribu. Ujipime kwanza wewe mwenyewe. Vipi? Unaweza mkawa mnaenda enda tu kumbe bro akawa mbovu. Sawa? Au anaweza akawa bro fresh wewe mbovu. Kwa hiyo lazima mwenyewe kwanza ujipime mwenyewe.
Shemeji, mbona mwenyewe nishaenda hospitali nimejipima vizuri, nipo vizuri, lakini kakako ndo mbishi. Basi nikasema njia rahisi tuende kwa mganga.
Basi sawa kama yeye mbishi, lakini unajua kitu kimoja, huyo dawa yake ni kumtengenezea sasa heshima. Kama yeye wewe umejicheki uko fresh, lakini tu usitoke nje ya familia yake. Mimi unajua ni kakaangu kabisa yule.
Najua.
Akitoka yeye ni mimi. Sawa.
Ndio maana mimi nimekuja hapa.
Kwa hiyo sisi hatuzuliani kabisa. Hatuzuliani kabisa.
Nini?
Yaani sisi usafi, yani sisi ni damu moja. Yaani mimi hapa nikitoa chat lazima hata anaweza kafanana naye kuliko kutoka kabisa nje ya familia yetu. Yaani bora tu uzunguke ndani ya familia yetu. Mimi ni kaka yake, mimi ni mdogo wake kabisa, ni damu damu. Toka nitoke, hatuzuliani kabisa. Yaani ni kila mimi safi kabisa kama kala yeye.
Kwa hiyo unachomaanisha mimi nitembee na wewe, si ndio?
Mtengenezee heshima bro hapo. Nauliza nini?
Mshenzi wa tabia wewe.
Unakuja kuniomba mimi ushauri masuala yenu ya ujana au masuala yenu ya ugumba vipi? Mimi nakushauri nini?